Dr. Frederick Shaw, Mheshimiwa msaidizi wa Baba Askofu, Baba Mchungaji Msanya, Mheshimiwa mkuu wa jimbo, Baba Mchungaji Mrema, Mheshimiwa mkuu wa usharika huu wa Kiwalaa, Baba Mchungaji Manga, waheshimiwa baba wachungaji wote, baba zangu wa kiroho mlioko hapa, wanaoshirika wenzangu, Mheshimiwa diwani naona uko pale, wanakwaya, kwaya zote mbili. Mimi leo nimefarijika sana Baba Askofu, kwa sababu kwanza baba leo tumemchosha, amesimama, ana nguvu kuliko vijana. Naomba mumpe makofi. Hakuna kumuita mzee, yuko vizuri mno. Ubarikiwe sana baba, na tunaendelea kukuombea uendelee kuwe na nguvu hivyo hivyo. Sasa Baba Askofu, mimi mtoto wako Ndakidemi, nyumba yangu ni kubwa sana, na kata 16, na hizi kata zina makanisa across dini zote, Wakatoliki, Waluteri, Waanglikana, Waislamu, vikundi vya maendeleo, kila kitu ni mbunge, mpaka watoto wa kulipia shule mbunge analipia. Kwa hiyo nashukuru mmenishirikisha kwenye hili jambo la heri, na mimi nitakachotoa naomba mpokee tu mkijua kwamba huyu baba msalaba pia ni upo, tunaubeba ni mzito kidogo. Kwa hiyo mimi leo nianze kwa kuwashukuru sana wote ambao mmeniunga mkono kwenye harambee hii yangu ya kwanza kwenye kanisa la KKKT. Mungu aendelee kuwatunza na kuwabariki mno mpaka mshangae. Mbunge mwenzangu jirani wa jimbo la Moshi mjini, Mheshimiwa Priscus Tarimo, ilikuwa awe na sisi hapa, lakini kama nilivyosema tumesharudi bungeni, kwa hiyo yuko kwenye dharura za kibunge. Mimi nilibaki kwa ajili ya hili swala tu. Amekuchangia baba shilingi milioni 1. Hiyo ni ahadi ataiwasilisha mwenyewe. Tulikuwa tumewasiliana na Dr. Kimei, bado alikuwa hajataja, lakini atakapotaja tu nitawasiliana na baba mchungaji na tutaiwakilisha. Sasa baba, najua mnataka kusikia mbunge anasema nini. Mwenyeji wa hapa nyumbani, jimbo langu, kanisa langu, lango la kuingia Mbokomu. Mimi nitawapa keshi. Sitoe ahadi kwa sababu ukienda unaweza ukasahau sahau, alafu umeshaahidi hapa kwenye madhabahu ukapata shida kubwa sana. Mimi keshi. Katibu wangu yuko wapi? Leta ule mzigo tuliokuwa tumechangia. Baba Askofu, mimi nakabidhi keshi kwenye hii kazi ya Mungu shilingi milioni 5. Kwa hiyo kama nilivyosema, nimeomba msamaha, sio mtu wa kubabaisha, kutoa nimeshatoa. Najua kuna matukio mengine yanafuata, na kwenda kujiandaa tuje tupambane hapa mpaka kieleweke, mpaka hiki kitu. Mbarikiwe sana na baba, asante sana kwa kuniruhusu kuja kuwa mgeni rasmi kwenye hii shughuli takatifu ambayo najua itakuwa imenipa upako mkubwa sana. Asante sana baba.
Mheshimiwa mbunge wetu, nimekushangaa sana. Maana nilisema sasa mbunge wa watu, najua kule kwenye bunge mmezoea kukalia vile viti laini na mnakaa mnaongea mnaongea. Sasa lakini leo tumekusimamisha hapa kwa muda wote huu. Unajua ungeweza kusema baba askofu, mimi na shughuli nyingine, lakini umetulia na sisi na ukawa umesimama. Hii ni uvumilivu mkubwa sana na inaonyesha upendo mkubwa sana kwa watu wako. Nakupongeza sana kwa hilo. Na nikushukuru sana kwa wale ambao wameweza kukusindikiza.
Nishukuru uongozi wa serikali, mkurugenzi wetu.
Wakristo wa usharika wa ndani na mikoani na kuwashirikisha marafiki zetu, tumefanikisha kuifanya kazi hii mpaka hatua jengo linavyoonekana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka kufikia hatua hii jengo hili limetumia kiasi cha shilingi milioni 145,264,781. Thamani na vifaa vilivyotolewa ya shilingi milioni 9,500, nguvu za Wakristo za kujitolea ambapo zinakadiriwa kuwa shilingi milioni 30, hivyo kuifanya gharama zote kufikia kiasi cha shilingi milioni 184,269,781. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka kukamilika kwa jengo hili linakisiwa kutumia kiasi cha shilingi milioni 700. Gharama hizi zinaweza kuongezeka kulingana na kupanda kwa gharama za vifaa. Aidha, litakapokamilika linakisiwa kuingia Wakristo 800 kwa wakati mmoja. Malengo ya harambee. Mheshimiwa mgeni rasmi, harambee hii ya leo ina lengo la kupata fedha za kuendeleza kazi ya ujenzi wa majengo yote mawili katika awamu ya upauzi ambapo utagharimu kiasi cha shilingi milioni 112. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kutambua ya kuwa wajibu huu ni wa kwetu na msaada wa Mungu katika kuyafikia malengo haya, Wakristo walianza kutoa sadaka zao kidogo kidogo. Tulifanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 26,128,000, na kati ya hizo tumetumia kiasi cha shilingi milioni 9,670,000 kuendeleza kazi za ujenzi zilizohitajika na tumebakiwa na kiasi cha shilingi milioni 16,458,000 tu.